Biashara hapa, biashara yake ni kubwa, anashindwa namna ya kutoa zaka, anashindwa namna ya kufanya hii zaka unaitoaje? Ni 10% ndiyo nafahamu, lakini mtumishi, inanichanganya changanya na biashara yangu, yani napata faida nyingi sana nyingi, hii zaka natoaje? Nisikilize vizuri, sadaka hii ya zaka hutolewa kutoka kwenye ongezeko. Sema ongezeko, sema ongezeko. Ikiwa mtaji wako ni 10,000, umeuza ukapata 30,000, maanake faida ni shilingi ngapi? 20,000. Kama faida ni 20,000, ndio tunatoa zaka hapo. Zaka ni shilingi ngapi? Yes. Lakini shida ilipo, kuna mwingine ana biashara haishi kwa wakati, manake hawezi kuuza kwa wiki kaisha akajua faida, manake ni mwendelezo na mwendelezo na mwendelezo, ameleta bidhaa inamaliza mwaka, miezi, namna hiyo. Huyu mtu anatoaje zaka? Kanuni ya kiuchumi inasema hivi, unapouza mauzo yako 30,000 kwa siku, faida ni 3,000. Ukiuza 10,000 faida ni 1,000. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sadaka inatolewa kwa imani. Amen. Usije ukajaribu kutoa mtaji unanyofua zaka. Usije ukajaribu. Kile unachovuna kama faida ndicho Mungu anakitaka. Mungu hataki leo utoe kesho ulie. Mungu anataka leo utoe kesho bado una survive, unamfurahia, ili kesho tena uje utoe. Hataki.